Mwalimu Okelo analaghai wanafunzi, yani shida tu. Mwenyekiti ananyanyasa wananchi, tunaonewa huku. Twapata tabu kwa mwenyekiti, avishi visanga furumikiki. Haki yetu siko wapi? Kuna kabiti fulani hivi amejaliwa mzuri hivi, ah, sio mwendo tu, hata sura navutia. Kijijini kwetu hakuna asemjua, anaheshima busara amesingiziwa. Maliedo, oh Maliedo, oh Maliedo, oh Maliedo.
Ami. Alaikum ami.
Salama. Salama kabisa.
Inakuwa.
Ah, Mungu ajalia.
Fresh.
Ah, fresh kabisa.
Ndoka hapo.
Ah, natoka katika mizunguko, tunajua kumekucha.
Sasa nimeenda zangu nyumbani.
Alafu kama Mungu ajalia kukutana. Kwanza pole sana yale kufika.
Pole ya nini tena Mpemba, mbona unanitisha?
Mie tena nkutisha wewe. Nasikia abakwa mbele yako wewe. Mbele ya mtoto abakwa.
Unasemaje? Nani alibakwa mbele ya mtoto?
Si shemeji, si mkeo amebakwa mbele yako wewe, mbele ya mtoto. Haona mtoto kabisa kwamba mama abakwa pale.
Wewe alikwambia hizi habari nani?
Eh?
Alikwambia hizi habari nani?
Hizi habari kiukweli. Usije nikae makini kwanza, sije nikaonekana mpemba mbea. Ha, hizi habari bwana hapa shewa, hapa zilizovumishwa. Mama Matola ndo kavumisha hizi habari.
Kwa hiyo Mama Tola ndo anatoa hizi taarifa kwa watu kwamba mke wangu kabakwa mbele yangu mimi.
Ah, hasa bwana kama mimi nilokuambia, anakuambia kitu ujue akupenda ujue.
Mimi sina tatizo na wewe. Nataka kufahamu tu kwamba yes ndo anasambaza hizi habari kwamba mke wangu kabakwa mbele yangu mimi na mwanangu.
Ya.
Sawa. Mimi hizi habari sina haraka nazo wala sina presha nazo. Yes, ameamua kutangaza. Mama Tola mpaka anafika kuzungumza hicho, kuna sehemu ambazo zipata hizi habari. Sawa. Mimi nataka nitafute chanzo za hizi habari mpaka nizamfika Mama Tola na Mama Tola anatangaza hivyo ni nani? Ndio mimi nadili naye huyo. Na wala sina pressure Mpemba. Usitegemee labda leo au kesho, na siacha kwanza kimya kama sina habari zote. Siku yote tu na kurupuka na kuzizungumzia habari. Mimi najua nitaanzia wapi.
Hasa mimi kweli kichonishangaza mimi kidali kama 26. Eh? Dumelo kula mzigo mbele yako wewe kweli?
Bwana tuheshimiane bwana Mpemba. Sawa?
Ah, nisamee lakini.
Tuheshimiane. Wewe nenda na mimi acha niende nyumbani.
Ishara.
Naziacha hizi habari siku yote tu nazikurupua, najua wapi zimetokea hizi habari. Wala leo sina pressure nazo, naziacha kama sijui chochote. Wewe nenda safari zako.
Ishara. Akujali salama.
Morgan,
Na
unafikiria nini kuhusu haya mambo yanaendelea hapa kijijini na utawala wa mzee Dumelo? Maana umekuwa ni utawala wa mabavu, utawala wa manyanyaso, mateso, chuki. Pia umekuwa ni utawala wa kukatisha maisha ya watu. Watu wamekuwa wanakufa kabla ya siku zao. Mzee Dumelo amekuwa ni mtu wa kufanya maisha ya watu yamekuwa mafupi. Amekuwa ni mtu wa kuwaua watu bila sababu za msingi. Watu wanaumia, wanateseka, wanapata adhabu kubwa kubwa ambazo hata hazistahili wakati mwingine kutokana na makosa yao waliofanya. Lakini pia kuna vijana, kuna wanaume hapa kijijini. Hivi ni nani anaweza akatoka akawa msaada kwetu? Ni nani ambaye ataamua kusimama kama mwanaume aje ikitetea hichi kijiji, tusiendelee kuishi katika mateso na mahangaiko kama haya? Sijajua kwa upande wako Morgan, unalichukuliaje hili swala na huu utawala wa mzee Dumelo?
ubaya ni ubaya tu.
Kwa nini unasema hivyo?
Dumelo hajafanya dhambi ya mtu mmoja hapa kijijini. Dhambi za Dumelo zinamwathiri kila mmoja kwenye kijiji chetu. Hakuna mtu asiyejua ubaya mzee Dumelo. Lakini elewa kitu kimoja, Mariedo. Siku zote mpumbavu huwa anabaki peke yake, hata akiwa kwenye kundi la watu. Huwezi kushindana na jeuri, huwezi kushindana na mtu asiye na haya.
Maana sikuwa na haya haogopi chochote, na mtu jeuri hashindi kufanya chochote. Sisi tutapanga kanuni, mwenzetu anatumia upanga. Hata maandiko matakatifu yanakwambia upanga unazidi kanuni. Mimi nakwambia Mama Ledo, tumekubaliana na kila kitu anachokifanya Dumelo, sio kwa kunena kwenye vinywa vyetu, ila tumeruhusu akili yetu tupe uoga hata wa kuzungumza kile kibaya ambacho Dumelo anakifanya. Kuna wanakijiji wangapi wameathirika kwa matukio ya Dumelo kwenye kijiji chetu, lakini hakuna hata mmoja ambaye anaweza kunyanyua mdomo wake na kunena mabaya ya Dumelo. Hakuna. Vijana wa kijiji hiki tumekuwa kama wazee, watu wazima. Wazee wamegeuka wamekuwa watoto. Wote tunamuogopa Dumelo. Kuna wakati mimi nasimama nampinga Dumelo, lakini napokaa peke yangu, roho, mwili na nafsi vinakataa, vinajitenga, vinaingia na uoga na hofu. Ni kwa sababu nakuwa peke yangu, sina mtu wa kushirikiana naye, sina mtu wa kunisukuma.
Hamna Morgan, usiseme hivyo. Unapoamua kufanya kitu, fanya kwa sababu ya kuwasaidia watu, na usifanye kwa sababu ya watu wakusifie wewe. Inawezekana wewe ukawa ni chaguo katika hiki kijiji chetu. Inawezekana Mungu wetu akawa amekuchagua wewe kwa ajili ya kutetea hichi kijiji. Nilikuwa nakuomba sana Morgan, usichoke, usiache, wala usirudi nyuma hata siku moja. Endelea kukitetea hichi kijiji. Mimi naamini japo watu wengine watasema mbele za watu hawakupendi, ila ndani ya mioyo yao wanakupenda, ndani ya mioyo yao wanakukubali, na ndani ya mioyo yao na sala zao wapo wanakutaja wewe, wanakuombea kwa Mungu, wanakuombea maisha marefu pia, nikiwemo mimi. Natamani Morgan uendelee kuishi maisha marefu na Mungu aendelee kukupa ujasiri kila siku zinavyozidi kwenda, uwe jasiri na jasiri, na uendelee kukipambania hichi kijiji ili tutoke katika haya mateso, tutoke katika hizi shida ambazo tunaziishi sasa hivi. Morgan, naomba uendelee, usikate tamaa wala usirudi nyuma kwa chochote. Endelea kupigania wanakijiji hichi, maana hakuna mwingine ambaye anaweza kusimama tena zaidi yako. Hakuna mtu, maana kila mtu mioyo yao imeinama. Watu wote katika hichi kijiji wanamuogopa sana Mzee Dumelo, kasoro wewe. Endelea kuwapambania, inawezekana wewe ndio mkombozi wao pekee aliyobakia. Naomba usimame kama mwanaume.
Mimi ni mwanaume Mariedo. Mimi ni mwanaume nilikamilika kwenye kila kitu kinachostahili kuwa nacho mwanaume. Lakini wanaume wangu hawezi kukamilika bila kuwa na nyumba na watu nyuma yangu. Lazima kuwe kuna watu watakaonizunguka na kusindikiza mawazo yangu. Mariedo, najua wazi juhudi haimtupi mtu, lakini juhudi yangu sio kitu kama sitopata sitoweza kushirikiana na watu wengine. Nimekuelewa na nitalifanyia kazi.
Nashukuru kwa kunielewa, lakini matumaini yangu kuna watu wengi sana katika hichi kijiji watakuwa wanakupenda sana, ila hawajataka tu kujionyesha kama wako pamoja na wewe, na mimi pia nikiwemo. Mimi niko pamoja na wewe Morgan kwa kila hatua unayopiga, na ahadi yangu kwako kuwa pamoja na wewe kwa kila kitu mpaka utakapofikia malengo na mafanikio.
Sawa.
Alafu Morgan, nipeleke kile lako ndani.
Wapi sasa?
Wewe si unakujua unakoendaga kuniimbia nyimbo nzuri.
Ah, kule kwenye kidaraja kule napenda kuimbia imbia. Sawa, ngoja nikuletee uji kwanza. Alafu tutaenda sawa.
Ah.
Ah.
Hivyo una akili timamu wewe? Una akili timamu nakuuliza? Eh? Una akili timamu?
Baba Keti vipi?
Eh? Unaona ufahari kujitangazia kama mume wako, unaona ufahari? Unaona ufahari?
Unajua unanichosha.
Eh?
Unajua unanichosha.
Nachokuchosha nini? Umetoka kuishi na mimi sio?
Aya, niambie hizo habari umezipata.
Umetoka kuishi na mimi?
Hizo habari umezipata wapi?
Nakwambia vipi, watu wananihitaji, wanataka kuishi na mimi. Usione sababu naishi nawe labda nakupenda sana. Ukinitibua unaondoka na niacha Keti wangu na mtukua mtu mwingine atamlea Keti. Usione mambo kipumbavu. Nimekwambia siku ile pale mama Keti hiki na hiki na hiki na hiki. Kumbe ana maana nakwambia nimetokea siku hiyo kwa imetokea kwa hiyo. Umeona mimi mpuuzi. Leo unapita njiani unaenda kujitangazia mimi nimebakwa. Ni yako ninutia aibu mimi.
Wakati napita kwa baba yangu alikuwepo.
Wewe ndio unajitangazia. Eh?
Unajua baba Keti nimekuchoka. Hivi unajua kama nimekuchoka?
Ah, umenichoka.
Wewe hizo habari umezipata wapi?
Umenichoka mimi. Umechoka kuishi na mimi. Usione nakupenda sana, hapo utaondoka utamwacha Keti kwa sababu kuja na Keti hapa. Nitamtafuta mwanamke mwingine atamlea. Kama umechoka kuishi na mimi, nenda kwa mzee Dumelo wako. Unaipita mtaani kijijini unajitangazia mimi nimebakwa na mzee Dumelo. Maana yako nini? Kama sio kujizalilisha.
Wewe una uhakika gani kama mimi nimepita na tangazo hizo habari?
Sasa siku yetu tulikuwa watu watatu. Mimi, wewe na pamoja na Keti. Keti anaweza kusema maneno hayo?
Ah, tulikuwa watu watatu na wale wafuasi wake mwasahau.
Wewe hawezi kusema.
Wanaweza.
Wewe ndio umetangaza maneno.
Mimi siwezi kusema habari kama hiyo ya aibu. Wewe unanisingizia.
Wewe hizo njama zako za kipumbavu na mzee Dumelo, nitakuja kukata shingo yako hiyo. Nitakutifua, tena kutifua kweli kweli. Unielewe vizuri, tena nitakutifua, tena nitakutifua kweli kweli, kijiji kile kitashangaa hiki. Sawa? Wewe utakuwa unampenda mzee Dumelo. Wewe mzee Dumelo unampenda, ndio nilichokigundua. Hauwezi kujitangazia kama kitu kimekukera. Kwa nini ujitangazia umebakwa?
Lakini mume wangu hizo habari sio za ukweli. Yaani mimi ananisingizia, siwezi kutangaza hiyo habari. Siwezi mume wangu.
Umetangaza. Wamesema mke wako ndio yeye mwenyewe anatangaza kwamba amebakwa na mzee Dumelo. Kumbe wewe umepanga njama soka kubaka. Ungeenda hata kimya kimya, iko gani aje nyumbani mimi nijue. Unaamua kunidhalilisha. Sasa si ushanivua nguo? Wote mtaani wanajua kitu gani kinaendelea juu yako. Si umeamua kunivua nguo? Nivue.
Mume wangu, lakini hebu baba Keti, mimi sijafanya hiyo tukio lakini.
Shangazi. Za asubuhi.
Salama, vipi hali?
Salama, karibu.
Hata sikai hapa hapa panatosha. Nikikaa huko nitachelewa. Unasikia? Hapa panatosha. Morgan nimekuta.
Ah, Kamoga ni ametoka. Mwenyewe hata sijamuona. Nimeamka sijamuona.
Sasa ni hivi. Naomba akirudi, mwambie hivi, shangazi yako alikuja. Hiyo mipango anayopanga yeye itakuja kumharibu. Itakuja kumuumiza. Nimemkanya sana lakini naona hata hayaelewi. Na kuomba akija mwambie aachane na hayo mambo.
Sasa mimi shangazi sielewi mambo gani?
Sasa anataka aitishe mkutano. Anataka aitishe mkutano hapa kijijini. Alafu sasa mkutano wenyewe wa kumpindua Dumelo. Atamuweza? Eh? Kweli atamuweza kaka yako?
Anatafuta nini Kamoga?
Ndio nakwambia anachokitaka atakipata. Kwanza hawezi kufikiria babake amekufaje. Eh? Alafu yule ni bado mtoto mdogo sana. Yaani ni mdogo vibaya mno. Hawezi kushindana na yule mzee. Yule mzee kila mtu hapa anamuogopa. Yeye ni kama nani? Au anataka kunipa mi pressure. Alafu sasa aangalie kwamba kuna mzigo wako wewe hapo. Eh? Wewe namtegemea yeye. Hata mimi pia namtegemea yeye. Anapolianzisha ili swala inakuwaje? Nini kitatokea? Eh? Nini kitatokea?
Shangazi, mimi nimekusikia na akija mimi nitamsisitiza.
Usiongee kwa kulegeza shangazi, nimekusikia. Ni kwamba umwambie. Maana mimi nishaongea naye sana, hanielewi. Sasa hii mara ya mwanzo na mwisho. Nitakapokuja tena simwache salama. Umenielewa?
Shangazi, mimi nimekuelewa na mimi siwezi nikamwachia afanye kitu kama hiko. Sasa mimi haya baba ameondoka kwa mambo hayo hayo na yeye akiondoka mimi nitabaki na nani shangazi?
Morgan ni mbishi.
Ah.
Morgan ni mbishi, ni mbishi, ni mbishi. I say.
Maana huku ni kujitafutia kifo shangazi.
Na atakufa kifo kibaya. Si unaona kifo cha baba yenu eh? Si unakiona kifo cha baba yenu? Sasa mimi ngoja niondoke.
Shangazi. Hata chai.
Yaani hapa nimevurugwa. Hata hiyo chai yenyewe sina hamu nayo. Mimi naenda shamba, naenda kuangalia mihogo.
Sawa, msalimie Melina.
Haya, msalimie kaka yako.
Baba Keti, karibu.
Wewe mama Sema.
Salama, karibu sana.
Naona raha kwa shamba unachukua vitunda tunda na sasa unatengeneza mwili.
Wewe acha. Vipi hali?
Salama za hapa.
Safi, kwema.
Kwema.
Karibu.
Familia yako haijambo?
Mimi namshukuru Mungu. Karibu.
Mimi napita kushibishia, lakini bila shaka kaka yako ameshakuomba taarifa za kikao.
Za kikao. Aka hajaniambia.
Sasa Ngemba ana matatizo gani jamani? Anashindwa kuombea hata ndugu yake, maana yake ni keshaanza kutetema sasa. Sasa mimi nimepita kusisitiza tu kuna taarifa ya kikao kuhusiana na mambo ya Dumelo, tunampindua. Utawala wa Dumelo sasa hivi ndio mwisho.
Baba Keti.
Kabisa nakwambia.
Baba Keti, unataka kumpindua Dumelo? Unataka kumpindua Dumelo na kuuliza?
Ndio.
Ah, Baba Keti utaweza?
Mkutano wa kijiji wote.
Mimi nasemaje Baba Keti? Tangu nikufahamu Baba Keti, hujawahi kuongea kitu kizuri kama leo. Yaani leo ndo umeongea kitu kizuri na cha maana.
Mama Suema.
Unataka kumpindua Dumelo kweli?
Sasa mwanamume mmoja ndo hadithi wanaume wenzie wote anafanya mambo anavyotaka yeye, sisi tukubaliana na vipi? Mimi nimekaa nikafikiria, ngaona hapana. Mimi unajua ningesoma ningekuwa Nyerere. Ningesoma kidogo tu ningekuwa Nyerere.
Unataka kumpindua Dumelo?
Na siku hiyo, siku ya kikao nataka mimi nizungumza mambo mengi sana kuhusiana na Dumelo. Mengi sana nitazungumza.
Mimi mpaka najiuliza kwani kijiji hiki wote wanawake? Hakuna wanaume kijiji hiki? Kumbe wanaume mpo?
Mwanamume wa kwanza, mimi ndo wa kwanza kutoa wazo hilo. Sasa kakako naye ndugu zake awaambie anaanza kuogopa. Mimi napita kila sehemu kuambia.
Kweli?
Tumekutana na Bwana Morgan, Morgan anaambia watu wake na mimi naambia watu wangu, na Bwana Ngemba naye nimwambia watu wako. Kwa hiyo jambo lipo njiani.
Yaani Baba Keti umenifurahisha. Hebu nipe ripoti za mkutano.
Na siku ya mkutano huo nitazungumza mambo mengi sana kuhusiana na Dumelo. Na nimewambia mambo yote, nimwambia Morgan ninyi mshikeni. Mkimshika mnapiga zapa, piga zapa, piga zapa. Mimi naogopa.
Mimi huwa najiuliza kila siku, kwani Dumelo yani kijiji kizima hiki huwa anawachukulia wote wanawake, hakuna wanaume kijiji hiki jamani?
Mama Soema, tunahanithika sisi hapa kijijini kwa mtu mmoja. Nakwambiaje? Siku hiyo usije hata na mchi wala usije hata na panga. Shughuli yako wewe kuja kushuhudia tu kwamba Dumelo leo utawala wake ndio mwisho. Mimi namaliza show yote mimi, shughuli yote naimaliza mimi.
Baba Keti, mimi nimesemaje? Wewe umetangulia, mimi niko nyuma. Haki ya Mungu na kuhakikisha siachi hata kidogo.
Nimwambia Morgan wewe mshike, mimi nang'ang'ania za ndevu zake. Kiki kiki naye akienda huku naye akienda huku naye akienda huku naye. Kama mbuzi vile.
Yaani nakwambia Baba Keti, jinsi ulivyonifurahisha hata hamu ya kula ilicheza mimi sina hata kidogo, haki ya Mungu.
Ni Kwa hiyo mimi bado swala hili liisha kwako. Napita kila mwaka mwana kijiji namba za taifa. Morgan naye anapita kwa watu wake. Ngemba naye anapita kwa watu wake.
Nasemaje Baba Keti? Mimi siamini kama hiyo siku itafika.
Usikose kuja.
Mie tena nikose mie? Baba Keti, mimi nilikuwa namsubiri wa kulianzisha tu.
Mimi sasa hivi
Wewe mbele, mimi nyuma. Mimi sipati picha hiyo siku mimi nitakuwaje jamani?
anataka kuona mpinduzi. Mimi sasa hivi kabla ya jambo lenyewe nikipita na tuna hivi.
Jamani. Baba Keti bwana, utakuwa Dumelo ndo wewe sasa.
Natoa. Habari za kwako.
Salama za nyumbani.
Mguu kwa kwako.
Kweli?
Hili jambo linaonekana unapolianza nalo lina heri ndani yake. Kwa sababu jambo la heri kila unataka kukifanya unafanikiwa. Mguu ulikuwa unakuja nyumbani kwako kukupa taarifa ya kikao cha kijiji juu ya uhusiano wa utawala wa Dumelo.
Siamini kwa kweli. Siamini kabisa kama kweli mnaweza kukifanya hicho kitu.
Mimi huyo, mimi Ngemba na Morgan ndo tumeandaa hilo swala. Na naomba wanakijiji wote mjitokeze mje kuona mwisho wa utawala wa Dumelo, ndio mwisho wake umekwisha huo.
Jamani, siku hiyo ikifika, jamani, kama kweli mkilifanya hilo jambo, jamani, mimi nitapiga vigelegele na ndani nikiwa na vihela vyangu nitavitupatupa kama sadaka.
Basi hiyo kama sauti ya vigelegele iandae hivyo vihela vyako vipange vizuri, sio unatupa tupa tu huko unashangilia
Hey. Siamini, ila nasubiri mpaka hiyo siku ndo nitaamini.
Sasa wewe sasa fanya mpango, waambie kina mama wenzako Jumamosi saa 10 baada kutoka shambani pale katika uwanja wa kijiji ndio fanya mikutano. Ndio tukutane pale.
Siamini mpaka hiyo siku ifike.
Mimi huyo akili zangu mimi.
Baba Keti wewe.
Mimi na mambo ya kuchezea.
Hey. Haya, tuombe Mungu hiyo siku.
Haya haya.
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 Nimeelewa hata kama sio sana, lakini kwa vile uko nitakufuata baadaye.
Tuachane na hayo. Tola sasa hivi una katabia unako.
Ni tabia gani?
Maana Tola umebadilika. Tola yule wa mwanzo sio Tola wa sasa hivi. Tola mwanzo ulikuwa unaingia kwenye 5 bora, 10 bora. Sasa hivi mpaka 20. Na umekuwa mtukutu mtukutu mtukutu. Jeuli wewe. Yaani kila kitu ni wewe tu. Lakini mimi sababu nishaijua.
Utakachokiongea hakipo kwenye moyo wangu. Kuhusiana na matokeo ni kawaida kwa mwanafunzi, hata wewe inaweza ikafikia kipindi ukashuka.
Sio kwako wewe.
Mimi nakuambia ukweli ndio huo. Na kuhusiana na ujeuri, mimi sijawahi kumfanyia mtu ujeuri hata siku moja, na wala sitoweza kufanya kitu kama hicho hapo.
Tola, sikia nikwambie. Baba yako kajipinda kahangaika akakupeleka mwanae shuleni. Hiyo hela alopeleka shuleni, basi jitahidi kuitumikia. Sio kakupeleka kule shuleni wewe uchezee ile hela. Unajua katoa jasho kiasi gani? Mzee watu kucha kucha anashinda shambani kukuhangaikia wewe. Leo hii leo aje kusikia Tola unashika nafasi ya 20 na wakati ulikuwa yuko unaingia kwenye 5 bora. Hivi ni kweli Tola? Hata mimi ningekuwa mzazi nisingekubali upumbavu huo. Sikia nikwambie, acha ukaribu na walimu. Acha ukaribu na mwalimu Maya.
Wewe unahisi ukaribu na Mwalimu Maya ndio unasababisha mimi kushuka?
Kwani mwanzo ulikuwa una ukaribu naye?
Mimi najiandaa kwa ajili ya kushika nafasi ya kwanza, na ndio maana nikawa karibu na Mwalimu Maya.
Kwa hiyo umeporomoka mpaka nafasi ya 20 ili uje kuwa mtu wa kwanza. Haiwezi katokea hiyo.
Najua kuna kitu umekifikiria tu, usingeongea maneno hayo. Lakini sikia, ukweli ndio huo, hamna chochote ambacho kwa kinaendelea.
Sawa bwana. Utajua wewe mwenyewe.
Na kuhusiana na ukaribu wangu mimi na Mwalimu Maya usitufuatilie, tuache.
Mimi nimekwambia tu kama rafiki yangu. Kwani kuna ubaya?
Naona nataka kuwa karibu na Mwalimu Maya.
Mimi ninafuata kilichonipeleka.
Sasa basi nini kinakuongelesha namna?
Kwani nimefanya vibaya kukwambia? Mimi nimekwambia tu kama rafiki yangu.
Sio kwamba umefanya vibaya, umefanya vizuri kuniambia, ndio maana mimi nikawa nakuelekeza.
Twende.
Kwa hiyo umeshindwa kuongea tena.
Twende.
Alafu siku ya pili usinisimamishe kwa ajili ya maongezi kama hayo. Sawa?
Niambie. Yaani nikishakuona nyumbani kwangu tunajua tayari ushaubeba.
Kweli. Na yote yote ambayo unanipaka nimekuja hapa mapema hii lako mimi ndio lanifanya situlii mimi kwa sababu wewe rafiki yangu wa karibu.
Haya, niambie.
Nimepata habari zako lakini zaniumiza sana. Afu wewe wangu wa karibu. Nikipumua na kuona. Wewe ndo habari zako ambazo zinanifanya hapa nimekuja mguu.
Habari zipi sasa? Si ndio niambie.
Bwana, habari hizi kwamba nimesikia wewe kwamba umefanya mapenzi na mwana huyo namjua mimi. Mwana huyo wewe mzaa. Mwana wewe uliomleta duniani kuja kuliona jua, kuliona giza, baya jema.
Hivi hapa kijijini mimi wananitafuta nini lakini? Kila kukicha mimi, kila kukicha mimi. Na ndio maana mimi sitaki kuwa na marafiki, sitaki kuwa hata na majirani. Bora nikae nyumbani kwangu peke yangu kuliko kuwa na ndugu hapa kijijini. Kwani wananifanyia hivyo?
Alafu na mbele yule mzee Dumelu yule na mijitu kibao wanakuangalia wa kweli shoga mimi laniuma mimi.
Wewe leo ndio akakwambia habari kama hizo, mimi niende nikae na mwanangu hata hali na kuingia akilini hilo.
Ndio maana umeniona Mpemba nimekuja hapa, nishakuja hapa bwana yule laniuma mimi. Wanta nilipopata ile habari uje kwa nilie.
Sasa sawa, wewe umeyapata. Wewe alikwambia hizo habari nani kama mimi nimefanya hicho kitendo?
Sadaka. Hapo ndio nataka point ya maana. Kwa sababu ningetililika mimi moja moja kwa sababu Mpemba Mbeya, Mpemba wewe Shilawado.
Jamani hapa kijijini.
Rafiki yako wewe wa karibu. Rafiki yako wewe wa karibu ndo akuzusha hizi habari hapa mjini, hapa kijijini hapa rafiki yako wewe wa karibu. Maketi huyo.
Eh?
Lakini mwenyewe anajua. Mpemba kazi yangu mimi anajua.
Mama Keti huyu unamjua mimi huyu?
Sadaka. Maketi huyo huyo. Habari hizi nakwambia kila ukipita utasikia. Sasa nilikuja kuambia rafiki yangu kale kwamba usipite sehemu huko unataka watoto wakufuatilia. Wakona mbona watoto wanafuatilia?
Basi Mpemba, Mpemba basi nyamaza.
Huyo mama Keti huyo.
Laniuma. Laniuma.
Huyo mama Keti huyo. Atanitambua.
Lakini wewe mwenyewe wanjua. Mpemba wamjua.
Cha umbea. Bora hata nilipokuona. Tizama kwanza, mnafiki mkubwa, mbea mkubwa hapa kijijini. Wewe kwenda kutangaza kwa watu kama mimi nimelala na mwanangu. Kama sio umbea na unafiki kitu gani? Usiokuwa na haya wala usiojua vibaya.
Kuwa mpole mama, afu na kuheshimu.
Kwa mpole kitu gani?
Kuwa mpole na nakuheshimu vile vile.
Wewe unaniheshimu mimi wewe? Ungekuwa unaniheshimu leo sana nilikwambia nilikuwa ni zito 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 vibaya mno. Kama ungekuwa unaniheshimu mimi, usingeyatoa hapo na kwenda kuyapeleka barabarani. Ili swala kwako naliona limekukalia vipesi.
Kwani uongo? Wewe hujalala na mwanao? Hujalala na mwanao?
Wewe kuhusu nini? Hata kama nimelala naye wewe haikuhusu. Mimi nimekupa wewe habari kama mwanamke mwenzangu.
Sasa
Kilichokufanya utoke hapa uende huko kwenda kutangaza hizo habari. Wewe zinakuhusu nini? Mimi mbona sisemi kama umebakwa mbele ya mumeo?
Majanga visanga kila siku anajirudia, vituko vimbwanga kila siku anajirudia.